Vipi, hii ni Dar20 TV na leo kutokea pande za Tip Top Manzese tumekuja hapa kwa ajili ya exclusive interview. Nadhani watu wengi wapo katika harakati za kimaisha. Mimi naitwa presenter Bdazzo, follow me on Instagram, Facebook, Twitter, YouTube pamoja na mitandao yote ya kijamii. Nachokusitu kwa subscribe chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele. Leo tupo Manzese tunazungumza na mshikaji ambaye anafanya biashara ya machungwa. Bana, tukamsikiliza, au sio?
Better 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna.
Bro, tumekuingilia kidogo. Mambo vipi?
Salama, vipi hali?
Safi safi. Pole na kazi design fulani.
Nashukuru, nashukuru.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Bendera Mtunguja.
E bana, hongera kwa kujiajiri mwenyewe katika hii biashara ambayo unaishughulika nayo.
Nashukuru, nashukuru.
Unatokea pande za wapi?
Mimi natokea Tanga.
Tanga.
Naam.
Ya, e bana, nani alikushawishi labda alikupa ushauri fanya hii biashara wakati wengine kila siku wanazunguka kwa ajili ya kutafuta, yani kutafuta kazi za kuajiriwa?
Mimi hamna mtu alionishauri. Ni kutokana na changamoto za maisha tu. Mimi niliajiriwa sehemu nikawa nafanya hizi shughuli nikishamaliza kazi za kuajiri.
Labda changamoto ambazo unazopitia katika biashara yako kwa sasa, hasa changamoto kubwa ambayo inakufanya hadi biashara iwe ngumu design fulani, kitu gani?
Changamoto zipo nyingi kwa sababu maeneo hamna maeneo rasmi, tunakuwa tunazungusha mtaani. Ndio changamoto kubwa hizo za hii kazi.
Naona wengine wanakuwa wanapaki na wanauza machungwa, wewe kwa nini naona umedesign kama toroli ambao unakuwa unazunguka nalo muda wote. Sasa hii ikitokea ndipo umetokea labda imepiga pancha, biashara ndio inakuwa imeishia hapo hapo.
Hamna. Inapotokea labda pancha imepatikana napeleka mpaka sehemu ya fundi ambako anapatikana fundi anarekebishia, basi kazi inaendelea.
Biashara yako labda mtaji unaweza ukawa kiasi gani katika hii biashara yako?
Yaani kwa hii biashara yangu mimi, kwa mimi hapa mtaji wangu kwa kila siku ni shilingi 30,000. Ndio kwa kiasi naingia nacho sokoni.
Okay, 30,000. Na wewe katika kuzungusha kwako design fulani hivi, faida ipo?
Faida unapata angalau pesa ya kutumia ukosi.
Una miaka mingapi katika hii biashara?
Mimi nilianza biashara tangu 2015.
Labda mafanikio gani kutokana na hii biashara ambayo unaendelea kufanya nayo kila siku? Impact gani ambayo umepata katika biashara yako? Yaani unasema hii ya malengo fulani nimeyapata na ndio maana naendelea na biashara yangu kila siku.
Kwa malengo yale malengo ya muda mrefu bado, ila kwa mahitaji ya kawaida kila siku unapata pesa za kutumia, unalipa kodi. Na sasa hivi na mtoto anasoma, kwa hiyo naweza kukidhi mahitaji.
Sawa sawa. E bana, hebu ngoja kwanza na mimi nikate chungwa moja. Chungwa shilingi ngapi chungwa moja?
Chungwa ni 100 ya.
Mimi hebu nikatie na mimi kwanza nionje hapo. Mtazamaji, tupo hapa na mshikaji ambaye ameamua kujishughulisha na biashara ya kuuza machungwa. Ngoja na mimi matamu. Nakaribisha mshikaji, mkutana naye Tip Top Manzese hapa. Nitamalizia machungwa wangu. Sasa bro, labda unawaambiaje watu ambao wamesema wao wamekaa nyumbani, wamepaki, wametulia tu, wanataka wapate kazi kutoka serikalini muda huu?
Kwa kweli cha kuwaambia ni namna tu ya kuwa wabunifu katika maeneo yanayowazunguka. Wanaweza kuangalia ni changamoto zipi au ni fursa gani zinapatikana, wakaamua kukubaliana na hicho kidogo ambacho anakitafuta.
Naitwa presenter Bdazzo kutokea hapa hapa na chukusika moja subscribe. Chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Unabonyeza mara moja kisha unabonyeza na makengele unayotokea ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Bdazzo Media. Thank you sana kwa time yako. E bwana, cha kumalizia unaambia nini washikaji, wafuatiliaji wote wa Dar20 TV ambao wanakufuatilia kupitia media yako muda huu?
Mimi cha kuwaambia waendelee kufuatilia tu vitu vizuri, watapata habari nzuri. Basi kikubwa ni kupata tu habari.
Unawashauri nini wale ambao wote hawataki kazi muda huu wametulia nyumbani?
Kwa mtu ambaye hataki kazi, sasa sijajua anategemea nini, kwa sababu maisha yetu ya kila siku ni yanategemea kazi ambazo sisi tunafanya. Huwezi kupata chochote bila kukihangaikia, lazima utafute Ili uweze kukidhi mahitaji yako, huwezi uletewa na mtu, ni wewe mwenyewe tu namna ambavyo unaweza ukachangamka.
Siku sana kwa time yako.
Anashukuru pia.
E bana, mimi ni Presenter Bdazzo. Karibu kutambulisha mara ya kwanza, nadhani umemsikia jamaa ameongea mengi, amezungumza mengi, amefunguka mengi kweli kweli. Biashara ambayo anaifanya ni hii hii na kila siku anaendesha maisha yake. Nachokusika uje subscribe chini ya video hii, kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia. Thank you sana kwa time yako. Next tutakuwa sehemu gani? Uendelea kukaa hapo hapo kwa habari bora zaidi. Thank you sana.